Baada ya Diamond Platnumz kuachia wimbo wake mpya siku ya leo ambao amemshirikisha Fally Ipupa kutokea pale nchini Congo, mastaa wengi wameonekana kupendezwa sana na ama kuvutiwa na wimbo huu, na wengi sana wameweza kushare kwenye baadhi ya page zao na kuweza kuzungumza ama kutia neno, lakini pengine wameweza kuongea kirahisi rahisi sana, ila Mheshimiwa Jokate Mwegelo naweza kusema yeye ni miongoni ama ni mtu pekee ambaye tumekutana na hii tukaona isiwe hivi hivi tu tukaiacha hivi, lazima tuizungumze kutokana na ujumbe pengine aliouandika.
Fally Ipupa. Wana Yeah, tuizungumze.
Umekuwa tofauti sana na mastaa wengine ambao wameweza kushare kazi hii ya Diamond.
Yeah, mi nadhani Inama ya Bwana Chibu imemgusa mheshimiwa.
Yeah.
Mheshimiwa imemgusa na akaamua kufikisha ujumbe kaina yake kabisa, kuonyesha kiasi gani ili goma limemkamata kwelikweli yani.
Yeah, sasa ngoja nisome afu nitakuuliza swali. Nisome ujumbe alioandika.
Haina shida.
Kwanza kashare hiyo audio kwenye Instagram account yake, akaanza kwa kusema, kwa miaka 10 unatoa hit juu ya hit, unaziita anthem.
Hakuna tatizo.
Kama kijana mtafutaji usiyechoka, unayefungua njia kwa wengine kutokukata tamaa juu ya ndoto zao, kuweka ndoto kubwa kwenye maisha yao na kuhakikisha zinatimia, unastahili pongezi nyingi sana. Sio kitu rahisi kabisa. Tunakupongeza na kukupa sifa zako sasa ukiwa bado hai. Tunasubiri uishiwe nyimbo kidogo tu, maana here is another anthem from your favorite Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Kisarawe tunakusoma kupitia Wasafi FM na tunasubiri kuchungulia video yako kupitia Wasafi TV.
Naam.
Sasa unaweza kaona pengine wimbo huu umemkuna Jokate Mwegelo.
Kabisa.
Najiuliza na nilisema nitakuuliza kwa nini pengine mapokezi ya The One ilionekana mashabiki wamepokea kwa shangwe sana.
Niulize.
Lakini huu Inama ni wimbo ambao watu wakubwa wenye power ama wenye ushawishi wameonekana kuuelewa zaidi. Unafikiri kwa nini kuliko The One?
Kuliko The One.
Kwa sababu The One ukiangalia hata list ya watu walioshare ule wimbo, watu wakubwa wanahesabika.
Yeah, ni kweli.
Ila ilivyotoka Inama tu tumekuta watu sana wenye uwezo na wadau wakubwa wa muziki wameweza kuizungumzia Inama.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini?
Mimi nahisi zipo sababu kadhaa. Ya kwanza labda kwa sababu The One tayari ilishasikika before aliimba na Namibia yule, lakini pia amerudia, yeah, King TD amerudia verse, beat pia ni ile ile.
King TD.
So nadhani labda ile ladha ilikuwa pia imeshasikika. Lakini kingine ambacho nakiona katika ngoma hii mpya ya Diamond, amezungumza maisha yake ya sasa ambayo yapo yamemkuta. Kama unafahamu pia sasa hivi Mondi ana muda mrefu hajawaona watoto wake. Kwenye verse yake ya kwanza anazungumza sasa hivi vijana wake hawaoni, anaishia tu kulike nini picha zao.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani labda uandishi ulivyo, ujumbe nini. Unajua kikubwa ambacho kinamgusa mtu ni melody na ujumbe ambao pengine msanii ameuimba. Lakini pia ukiangalia mle ndani yuko Fally Ipupa kwenye uwezo wake pia wa kuimba ni mzuri. So maadhi labda ya nyimbo pia imechangia na vitu kama hivyo. Ladha ya The One na Inama ni tofauti kidogo.
Yeah.
Umeona kule amemsifia mwanamke, lakini huku amezungumzia maisha yake binafsi, changamoto kwenye mapenzi na vitu kama hivyo.
Mm-hmm. Changamoto za kimapenzi na nini. Yeah.
Nadhani jumbe ndio imechangia zaidi watu kuielewa hii nyimbo.
Okay.
Yeah.
Wow. Sasa wimbo huu unaweza kusema kama nilivyozungumza mwanzo umegusa watu wengi sana, na mambo ambayo Diamond ameainisha kwenye huu wimbo ni pamoja kama ulivyozungumza mwanzo kuhusiana na yeye kutengana na watoto wake.
Yeah. Yeah.
Anasema kwamba sasa hivi anashindwa kukutana nao kutokana na mapenzi, anaishia tu kuwa like Insta.
Yeah, kulike Insta.
Lakini vile vile akaweza kusema kwamba Harmonize alimfukuza Mwarabu kisa Sara.
Mwarabu Isa Sara. Hivi ni kweli ama?
Umeona? Maybe anachokiongea kwa sababu yeye ndo akasema, inawezekana kaa ni kweli.
Unaona eh? Yeah, kwa hiyo ametupa kidogo ubuyu.
So pengine Mwarabu alipita na Sara.
Inawezekana kwa sababu mara nyingi unajua Mondi ni msanii ambaye mara nyingi anaimba kimasihara, lakini kuna ukweli.
Yeah.
Kwa sababu ishu kwamba kutokaona naye anaishia tu kulike kwenye mitandao, hiyo ni kweli.
Yeah.
Amezungumza kabisa. Na vingi ambavyo anaimba Diamond kwenye mahusiano yake ni vya kweli.
Yeah.
So kuna uwezekano Mwarabu alipita na bibi Sara. Kwa hiyo Konde Boy akaamua kumweka pembeni.
Mhm.
Inawezekana. Tunashukuru sana kulifahamu hilo japo hatuna uhakika.
Yeah, kwa mujibu wa Diamond mwenyewe alivyoongea kwenye wimbo huu wa Inama. Sasa vile vile kuna clip ambayo sasa hivi alishare yeye mwenyewe kwenye Instagram akiwa na Mose Iyobo.
Yeah.
Umeona watu wameenda like kurelate kile kilichoimbwa ndani na Mose vile vile. Unafahamu Mose sasa hivi yupo katika wakati mgumu kutokana na rumors za yeye kutengana na Aunty Ezekiel.
Yeah, kweli. Yeah.
And of course kuna kila dalili ya wawili hawa kutokuwa sawa, kwa sababu kwa mambo ambayo anashare Aunty Ezekiel social media, vile vile Mose Iyobo kuna siku aliandika ujumbe mzito sana kumhusu Diamond, akasema siku ukitaka kuondoka kwenye hii dunia utupe taarifa mapema kwa sababu sisi wengine hatujui tutaishije.
Yeah. Yeah. Diamond.
Of course ulikuwa ni ujumbe fulani ambao mzito sana.
Okay. Yeah.
Kwa mtu ukiweza kuuchukulia kirahisi rahisi, ukiangalia situation ambayo inaendelea kwa Mose na kumwandikia ujumbe kama ule Diamond. So it seems like Diamond ndio mtu wake wa karibu, ukizingatia ametoka mbali na ndio pengine amekuwa akimpa moyo kwenye nyakati ngumu kama hizo.
Katika hilo ya.
Na ndio maana hata kwenye hii promo ya wimbo kamtumia Mose Iyobo sana, umeona?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia kile kipande wako Insta like Diamond anamueleza Mose Iyobo, anamsimulia story fulani is like Sarah sijui na Harmonize sijui Mwarabu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
And Mose anaonekana kupokea reaction na kusikitika, unajua zile kushangaa mambo kama haya ndio ya dunia wanasema.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kama anamfariji Mose Iyobo.
Anamtia moyo.
Yeah.
Nimeona watu wengi wameposti, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda aliposti pia, sijui unaweza kuangalia hapo tukiandika.
Yeah. Yeah. Yeah, ameshare kwenye Instagram yake.
Umeona aliposti na kuzungumza, japo mimi sijasoma nini ambacho amekiandika. Kwa hiyo nimeona, nimeshangaa kuona reaction kubwa ya watu wakubwa, waheshimiwa, mastaa wakubwa.
Yeah.
Of course nyimbo hii nadhani imegusa, kwa sababu unajua mara nyingi ujumbe wa nyimbo ni vyema sana ukigusa maisha moja mmoja.
Yeah.
So pengine ambacho Mondi amekiimba mule kinamgusa kila mtu kwenye maisha yake.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, sasa unaweza ukaona mbali na hayo, mheshimiwa mkuu wa mkoa kama ulivyosema vile vile kaweza kuandika maisha bwana. Kwanza kaposti hiyo clip ya Diamond na Mose Iyobo, alafu kwenye caption kaandika maisha bwana, hawa wote nasikia sijui wameachwa au ndo wameachika, acha wafarijiane.
Okay. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hii nyimbo imekuwa kubwa kwa watu hawa, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo pengine wamepitia Diamond na Mose inavyosemekana na watu wamekiimba mule ndani kinawagusa, umeona, kinawagusa na imekuwa ni issue kubwa sana.
Yeah.
Mimi by the way nyimbo sikuisikiza mara ya kwanza, lakini kuingia mtandaoni kila mtu anaona anaisifia, ukipita huku huyu mkubwa ameposti, na nimeshangaa kwa nini the one hawa watu wakubwa wakubwa hawakuizungumza sana kama sasa hivi Inama.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni ngoma kubwa kweli kweli mwanangu, japokuwa ni audio tu.
Yeah. Na kitu kingine kwamba wimbo huu watazamaji nitakiwa wafahamu haujarekodiwa hivi karibuni.
Yeah.
Ulirekodiwa mwaka 2016.
16.
Yeah, sasa unaweza ukaona ni miaka mitatu.
Kwa tuseme mle baba basi
Pengine labda kuna vionjo tu mbalimbali kaviongeza, lakini ni wimbo ambao ulirekodiwa muda kidogo.
nilichogundua kitu kimoja, Diamond inakuwa na nyimbo nyingi sana ndani zipo.
Yeah.
So mara nyingi labda anachukua ngoma fulani afu ana edit.
Yeah.
Anatoa baadhi ya verse na muda na matukio ya.
Yeah, kutokana pengine na muda, kwa sababu kuna nyimbo zimepitwa na wakati, yeah. Kwa hiyo inabidi aende kutokana na flow ya matukio yaliyopo.
Anapunguza baadhi ya mashairi, anaongeza mengine kwa sababu issue ya watoto wake ni ya juzi tu hapa.
Yeah. Ya juzi tu. Yeah.
Kwa hiyo akaamua kupita na huo upepo sasa.
Pengine verse ya Fally Ipupa imebaki kama ilivyo.
Yeah, lakini kwake kidogo ameedit kidogo na of course mimi nimependa sana ile sehemu, imenigusa sana like I say noma.
Yeah. Akai-edit kidogo. Yeah. Kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye Inama ni uwezo mkubwa sana wa Fally, na ukiangalia the way Diamond amebadilika katika wimbo huu, kwa sababu hata ladha ya muziki ule kidogo unasikia Bongo Flava kwa mbali na ukongo umechanganywa humo ndani, umeona?
Yeah. Muziki fulani wa nyumbani.
So unaweza kaona ni flavor fulani hivi ya Kiafrika zaidi kwa mashairi, lakini the way vitu vilivyopigwa mle ndani, melodies na nini, unaweza kuona imekaa kwa maadhi fulani hivi ya Kiafrika zaidi.
Yeah, kweli. Yeah, kweli. Melody nini? Ya Kiafrika zaidi.
So ni wimbo fulani ambao unaweza ukakaa ukasikiliza, na ndio maana nimeshangaa kuona watu wameupokea kwa namna ya tofauti sana. Unajua first time nilikuwa nimeona, nilikuwa nimeuchukulia kawaida kawaida, sikusikiliza vizuri, lakini ikabidi baada ya kuona sasa reaction ya watu ikabidi nitulie sana niusikilize wimbo wote.
Yeah. Yeah, kweli, kweli, kweli.
Of course ni wimbo fulani ambao umetengenezwa na umebadilishwa kiufundi ufundi zaidi, sio wimbo wa kawaida kawaida.
Yeah. Yeah, ni kweli. Natamani sana kuona video ya ngoma hii.
Yeah.
Mauno mle ndani ya bwana Fally Ipupa. Kama unavyofahamu katika sekta hiyo si haba, japokuwa Mondi naye anajitahidi. Sasa mara nyingi Mondi amekuwa akimkimbiza sana Harmonize kwenye vichupa, kwenye kucheza zile, kukatika na vitu kama hivyo, ila kwa sasa hivi ajipange kweli kweli, yani ajipange sana, na watu wengi wanasubiria kuona video itakuwaje.
Yeah. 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 That's right.
Umeona, kwa sababu ni muda mrefu sijamuona Fally Ipupa akiimba na msanii wa hapo Bongo, ukiacha Vimani haijatoka nao pia kazi yao.
Yeah. Yeah, Vimani bado haijatoka. Yeah.
Kwa hiyo hii ya Mondi imetoka audio, watu wanasubiria kuona video itakuwaje.
By the way, inategemea vile vile mkwaju wa V utakuwa ni mkali, kwa sababu V na Fally wamerekodi hivi karibuni.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah, so unaweza kaona pengine Fally kapata mashavu sasa hivi pengine kuvuta hii fan base ya Vimani na fan base ya Diamond Platnumz, so kitu kidogo sana.
Yeah, kweli. Yeah. Inamuongezea wigo na mashabiki hapa Bongo wanakuwa wanawasomba kweli kweli.
Sana. Yeah.
Kuna faida kwa wasanii kufanya collab na wasanii wa nchi nyingine.
That's right.
Unajiongezea mashabiki na fan base zinakuwa.
Yeah, so pengine wewe mtazamaji wa Essence umeichukuliaje hii, wewe ambaye ni shabiki wa muziki wa Diamond Platnumz, share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini tukukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.